Na First Peter pia 1:11 wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani aliyoonywa na Roho Mtakatifu aliyosafia, hiyo tulisoma pia.
So anasema tazama siku ya pili yake.
Alafu ongezea wako First, I think ni ebu so, First Corinthians chapter 15:1. Sio kama ni 1 ama second,
Kondoo
ukiniangalilia hapo ndio nitajua.
dhambi
First Corinthians.
Yenye nasema basi ndugu zangu, ni First Corinthians chapter 15:1.
So tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Inasema basi ndugu zangu, nawaarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mliopokea, na katika hiyo mnasimama.
So kabla ya kuangalia neno wanyama, damu ya mashi ama
So kuna injili Paulo alitoa, na kwa hiyo mnaokolewa.
so wakati wanasema mnyama, tumesema maneno ya kwanza
So watu wanaokolewa kupitia nini?
ndiposa shaba
Injili. Ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Haha.
That is something
Namba 3, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Alafu tumesema jambo la pili, hili neno halina wingi na halina Now, hii ni ya muhimu sana kwa sababu kuna watu hawajui kama hili neno halina wingi na halina umoja.
So injili inahusu nini? Mauti. Tulisema mauti ya Kristo inaanza Mungu kufanyika nini?
So kuna kitu kingine wanaweza kufikiria huwa wanafikiria sheria, lakini kwa namna isiyokuwa sawa sawa.
Mtu. Na tulipotaja mateso ya Kristo, injili ya Kristo ambayo inahusu mateso, katika tukitaja mateso tulitaja mauti.
So ni muhimu kujua kwamba hili neno halina wingi na halina umoja.
Kuna kitu nataka uone. So tukisema nini maana ya mateso ya Kristo?
Yeah? Tuko na orodha maneno mengine sitaenda huko.
Si mauti iko ndani.
Kuna neno kama charis.
Sasa sikia kitu hapa.
Charis unajua ni gift.
Paulo
Yeah, kuna neno lingine hapa linaitwa, inanipotea, evangelion, okay, sitaongelea So ukienda kwenye hilo neno halina wingi.
anasema hivi. Paulo anasema namba 3, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa.
So mtu amesema evangelion. So lazima uangalie muktadha, ni ahadi ngapi walikuwa wanaongelea.
Kristo alikufa. Tulizungumza kuhusu kusaliwa, majaribu, kukufa, si ndio?
Je, kama ni ahadi moja au kama ni ahadi nyingi? Au kama ni hiyo neno charis, zawadi, gift, kwenye muktadha unajua ni zawadi moja au ni zawadi nyingi, si ndivyo?
Kusikwa. So kukufa. Kwa nini Kristo anakufa? Kwa ajili ya dhambi zetu,
Lakini acha nitumie hii na mimi bado inasaidia Maandiko.
kama yanenavyo nini? Maandiko kani? Genesis to Malachi.
Hamartia.
So Genesis to Malachi, manabii walikuwa wametoa unabii kuhusu nini?
So ni neno ambalo linaongelea ama halina umoja na halina wingi.
Mateso ya Kristo, si ndio?
Kujua kama nao wanaongelea.
Ambamo ndani yake kuna mpaka kupelekea mauti.
So kwa mfano Yohana anasema siku ya pili anasema huyu ndiye mwanakondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Number 4, na ya kuwa alisikwa. So kusikwa bado ni mateso. Si tumesema hivyo?
So tunaongelea kuhusu dhambi gani?
Kusikwa bado nini? Na mateso. Na ya kuwa alifufuka.
Si ndivyo? Za ulimwengu anaongelea kuhusu wapi?
Amefuka, sasa hiyo anaongelea utukufu uliofuata.
So inafaa kuwa dhambi za ulimwengu au dhambi za
Tuko pamoja? Anaongelea utukufu uliofuata. Na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo nini?
dhambi
Maandiko. So maandiko yalizungumza kwa maandiko inaponena kuhusu Kristo, yamenena kuhusu Kristo kuhusu nini?
dhambi za So mtu atakwambia kuna dhambi ya ulimwengu, alafu atakufundisha dhambi moja peke yake.
Mateso na utukufu uliofuata. Ambayo mateso iliyofuata tulisema kwamba ni Yesu Kristo kufufuka, kupaa kwake na kuketishwa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba.
So kama hujui kama hiyo ina wingi na ina umoja, unajua kweli kuna dhambi ngapi? Moja.
So uwezo wa Mungu wa Injili ni ufufuo wa Kristo kutoka kwa wafu.
Hakuna dhambi. Sijui kama unaona umuhimu wa kuangalia wingi na umoja. Yeah? Ehe.
Uweza wa Mungu wa Injili, yani nguvu za Mungu za Injili. Uweza ni sana kusema nguvu za Mungu ziokoao.
Pia, okay, hiyo neno ya kama ni dhambi moja.
Nguvu za Mungu, uweza wa Mungu wa Injili ni ufufuo wa Kristo kutoka kwa wafu.
So hiyo ya inakufanya unajua ni
So Injili inayookoa watu ni wakati ufufuo wa Kristo unahubiriwa.
So haifai kuwa ya.
Kumbukeni kuna mahali Paulo anasema kwamba kama Kristo hakufufuka tungalimo wapi?
So kwa dhambi.
Katika dhambi zetu. So injili inayookoa watu kutoka kwa dhambi zao ni ufufuo wa Kristo, kupaa kwake na kuketishwa kwake mkono wa kuume wa nani?
So maana ukiangalia mahali ambapo anafundishia vitu ni kupitia kwa Sijui kama Musa. So wacha niamini.
Mungu Baba.
Wacha nione kama tutaangalia mambo kadhaa kuhusu Musa wanatoa.
Hivyo so tumesema uweza wa Mungu wa Injili ni ufufuo wa Kristo kutoka kwa wafu. Hivyo ndani
So hao watu wakifanya dhambi walikuwa wanachukua mnyama kondoo, alafu wanaenda na huyu kondoo kwa hekalu.
ya ujumbe kuna upatikanaji wa uzima kwa wote na kwa ajili ya wote wanaoamini
So kulikuwa na aina mbili za kondoo. Kulikuwa na kondoo mmoja, nimesema kwa lugha yangu ya Kiswahili, but kulikuwa na kondoo mmoja alikuwa anaitwa scapegoat.
na kumkubali yeye. Hivyo ndani ya ujumbe, ule ujumbe wa Injili, hivyo ndani ya ujumbe kuna upatikanaji, ndani ya Injili kuna upatikanaji wa uzima, kuna upatikanaji wa uzima kwa wote, kwa wote na kwa ajili ya wote wanaoamini,
Nasahau jina yake ya Kiswahili. So huyu scapegoat alikuwa ni kondoo ambaye wakimleta walikuwa wanachukua, alafu wanamwekelea mkono, alafu wanatamka dhambi zote zenye huyu mtu amefanya juu yake. So kama ni mzinzi, wanahamisha dhambi ya huyu mtu kupitia maneno: uzinzi, uongo, usengenyaji, yote wanahamisha kwa huyu kondoo.
na kwa ajili ya wote wanaoamini na kumkubali yeye.
Alafu walikuwa wanamwekelea mnyama wake, anaingia kwa kichaka ili akaliwe na wanyama wa mwituni.
So kwa wote wanaomwamini na kumkubali Kristo wanapokea nini? Uzima wa milele.
So wanaamini ya kwamba namna ambavyo huyo mnyama ameenda hivyo ndivyo ambavyo dhambi za huyu mtu zimeenda na hazitarudi tena.
Je, swali, uzima wa milele mtu anapokea wakati gani? Akiwa amekufa ama Akiwa angali katika mwili,
So kulikuwa na huyu
Ngali katika mwili.
mradi ameamini nini?
kulikuwa na mbuzi mwingine alikuwa anachinjwa, damu yake ilikuwa inaingizwa kwa
Injili. So hili si swala la kusema tunangojea siku tutakufa ndio tuende kurithi uzima wa milele.
hivyo.
Hiyo sio injili ya Kristo.
So hiyo damu ya huyo ndio damu ambayo ilikuwa inatakasa huyu.
Injili ya Kristo inahakikishwa ndani yake kwamba unapokea uzima mradi umeamini nani?
So inamaanisha kwamba wakienda kuangalia huyu mtu kama ako na makosa ama kama hana makosa, hawataangalia yeye, wataangalia ile damu ambayo imeingia kwa bahari kwa niaba yake.
Umeamini Kristo ama umeamini injili yake. So tunaelewa kwamba Yesu alikuja ili tuwe na uzima tele. Yesu alikuja ili tuwe na uzima tele.
So wakati wanasema kwamba huyu ndiye Yesu, anasema anasema huyu ndiye mwanakondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Nafikiri anasema kwa John 10:10. Haya, anasema yeye alikuja ili tuwe na uzima tele. Ni John 10:10. Anasema mwivi haji ila, utaandika John 10:10.
So walikuwa wanaongelea Yesu kama huyu kwanza, kama si ndivyo?
John 10:10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, nami nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
So Yohana alikuwa anasema kwamba huyu ndiye ambaye atatolewa kwa ajili ya dhambi zetu. Mungu amemtoa huyu na huyu ndiye atakayekufa kwa ajili ya
First John chapter 5 verse 12. First John chapter 5 12. Yohana wa kwanza 5:12.
ndivyo.
Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
So tukiangalia hapo, anasema ndiye atakayechukua dhambi ya ulimwengu.
Si hizi ni kweli kabisa, ziko wazi, si ndio?
So hebu niulize, hii inamaanisha kwamba kuna kitu kinaitwa dhambi, alafu Yesu amekuja kuponya kinaitwa dhambi, au Yesu amekuja kuchukua adhabu ya makosa yetu?
Mtu ambaye amemwamini Kristo ana uzima, yule ambaye hajaamini Kristo hana nini? So ni sawa na kusema yule ambaye amemwamini Kristo hahukumiwi, na yule ambaye hajamwamini Kristo amekwisha fanya nini? Si swala la kusema atahukumiwa, amekwisha hukumiwa tayari.
Amekuja kuchukua adhabu ya makosa yetu, si ndivyo?
Haleluya.
So inamaanisha sisi tumefanya dhambi, tunahitaji kuadhibiwa kwa ajili ya makosa yetu, lakini baada ya sisi kupokea adhabu, sisi hatuhitaji kufa, si ndivyo?
So ukienda mahali ukasikia mtu anasema kwamba wale ambao hawajamwamini Yesu Kristo watakuja kuhukumiwa, amekwisha hukumiwa tayari. Nafikiri ukisoma John chapter 3:16 kuendelea inasema wamekwisha hukumiwa.
Kwa mshahara wa dhambi ni mauti. So Yesu amefanyika kondoo ambaye atachukua adhabu ya dhambi zetu, si ndivyo?
So ujumbe wa injili ni ujumbe wa upatanisho. Ujumbe wa injili ni ujumbe wa upatanisho.
Anaenda anakufa kwa niaba yetu, si ndivyo?
Sasa unaweza anza kuona kwamba tumeitwa kupatanisha watu na Mungu.
So anasema anaichukua dhambi ya ulimwengu. Hachukui kitu kinaitwa dhambi.
Ujumbe wa injili ni ujumbe wa upatanisho.
Anachukua adhabu ya dhambi.
Tumeitwa kupatanisha watu. So ndio nikasema ukiwa wewe ni mtumishi, ukiwa umeingia kwenye ulingo wa kumhubiri Kristo, maana yake wewe ni zaidi ya tajiri.
Sema adhabu ya dhambi alafu haleluya. So hiyo ndio kitu ambayo inaitwa neema.
Kwa sababu
Angalia kama unaelewa.
wewe ndio unafanya kazi kubwa kupatanisha watu na Mungu.
Ongea neema alafu tuelezee maana ya
Si maana yake si kazi ndogo, si kazi hivi hivi. Alafu unaniambia hiyo kazi haitakuwa na mshahara.
So rehema inamaanisha kuondolewa adhabu ambayo
Second Corinthians chapter 5:18. Wakorintho wa pili 5:14, 18.
kuondolewa adhabu ambayo
Second Corinthians chapter 5:18. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo.
so ulistahili mauti, badala ya mauti hapo ile adhabu ambayo ulistahili unapewa mauti.
So watu wanapatanishwa kupitia nani? Ndani ya Kristo. Naye alitupa huduma. So baada ya kutupatanisha, so inamaanisha kwamba baada ya Yesu Kristo, baada ya Mungu kupatanisha, baada ya Mungu kutupatanisha kupitia Kristo, inaonyesha kwamba anatupa sisi pia huduma hiyo.
Alafu kuna kitu inaitwa neema. Neema ni kupokea mema ambayo
So huduma aliyokuwa nayo Mungu ama huduma aliyokuwa nayo Kristo tumekabidhiwa na sisi, si ndio?
kupokea mema ambayo.
Tumepewa pia huduma ya upatanisho. Namba 19.
So ndani ya wokovu haikumbushi, yaani ile wema ambao haukustahili.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. So kama Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha, nataka uone kitu hapa.
Kwa mfano ulistahili mauti, lakini badala ya mauti ukapewa nini?
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabia makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Hiyo unaweza ukaiona. Hebu some Romans chapter 3.
So
Romans chapter 3.
yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Ha? So hii ni kitu ambacho pia kimefanyika physically. Ni kitu ambacho kimefanyika wapi? Physically. Kumbuka mateso ya Kristo, hiyo safari.
Niyo, no, sorry, 6.
Kumbuka kwamba kutokea mateso ya Kristo ndio safari ya kwanza kuwapatanisha watu na nani? Inaanzia mateso ya Kristo mpaka kule msalabani, anakufa, anasikwa, anakuja, anafufuka ili kazi ikamilike.
Romans 6
Kufufuka kwake pia anafanya nini? Anapanda kuketishwa kwake ili awe amemaliza kazi. So number 10, 20 nasema, number 20 nasema basi tu wachumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasi kwa vinywa vyetu.
Anasema
Na si Mungu anasi kwa vinywa vyetu. Mungu anasi kwa vinywa vyetu.
hebu angalia, anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. So inaonyesha kwamba tunapoenda kuhubiri Injili ni Mungu anayesi wanadamu, hawalazimishi,
So inaonyesha kwamba kuna vitendo, si ndivyo? Dhambi ni kitendo, si ndivyo? So baada ya mtu kufanya makosa, baada ya mtu kufanya kitendo, kuna kitu kinaitwa dhambi, ndivyo?
anawaomba wanadamu, ana request. Mungu anasi wanadamu kupitia vinywa vyetu ili wakuja wapatanishwe.
Mshahara wake ni mauti.
Haleluya. Wakuja katika upatanisho wake ndani ya Kristo.
Anasema
Tito 2:11.
nini?
Tito 2:11.
Anasema bali karama ya Mungu.
Tito 2:11.
So karama ni zawadi, kitu ambacho mtu anapokea bila kufanya chochote, ndivyo?
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
So ili mtu apokee mauti unahitaji kufanya kitu,
Maana neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Niwaulize swali.
ndivyo? Lakini ili upokee karama ya Mungu hauhitaji kufanya chochote.
Maana neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Ilikuwa ipo?
Ilikuwa haipo?
Kama kuna kitu cha kufanya upokee karama ni
So unajua kuna watu wanasema kwamba neema imekuja na Kristo, so haikuwepo mwanzo.
sio matendo. Lakini ili upokee mshahara wa dhambi lazima kuna matendo utafanya.
So kama kitu kimefunuliwa kilikuwepo ama hakikuwepo? So neema ilikuwepo tangia wapi? Mwanzo. Glory to God.
So naomba niulize, kati ya kwenda mbinguni na kwenda jehanamu,
So ujumbe wa Injili na ujumbe wa Injili ni ujumbe pia wa kufanywa wana.
si ndivyo? Sasa lazima ufanye kitu ndio uende wapi?
Ujumbe wa Injili ni ujumbe pia wa kufanywa wana.
Jehanamu. Lakini hutaki kufanya chochote ndio uende mbinguni.
Yaani kupitia ujumbe wa Injili tunafanywa wana.
Amen.
Ndani ya ujumbe wa, yani ndani ya Injili huo ujumbe unatufanya sisi tunakuwa wana wa Mungu.
Haleluya. So mtu anaweza kuambia kuingia mbinguni ni sio rahisi. Lazima ujikane, lazima utumie nguvu, lazima ujikane.
Ujumbe wa Injili ni ujumbe pia wa kufanywa wana. So Mungu ana shauku ya kuwafanya watu kuwa wana.
Nisaidie, tutaangalia kuhusu hiyo maneno kadha wa kadha.
Mungu ana shauku ya kuwafanya watu kuwa wana.
Tutaangalia kila kitu, tutaangalia tu baadhi, alafu tuelezee mambo ambayo inapatikana, si ndivyo?
Mungu ana shauku ya kuwafanya watu kuwa wana.
Tuone kama kweli kuingia mbinguni ni vigumu au ni rahisi, si ndivyo?
Ni kwa kuweka bure asili yake ndani ya watu.
Tuone majibu pia So mshahara wa dhambi ni mauti, karama nini?
Kwa kuweka bure. Kuweka bure yani anatupea bila vigezo, anatupea bila masharti, si hakuna qualification, anatupatia tu bure, anatupa asili yake bure kabisa.
Uzima wa milele. So Kristo alichukua ule mshahara ambao sisi tulistahili kupokea, si ndivyo? So hiyo inaitwaje? Rehema, si ndivyo?
Bila kuchangia chochote.
Umepokea ama sorry, umeondolewa adhabu ambayo ulistahili.
Wewe unaamini alafu Mungu anachukua asili yake anaileta ndani yako.
Nilistahili kupokea adhabu, lakini Kristo akakuja akachukua hiyo adhabu.
So ujumbe wa Injili ni ujumbe pia wa kufanywa wana. So Mungu ana shauku ya kuwafanya watu kuwa wana kwa kuweka bure asili yake ndani ya watu, ama asili yake anaweka ndani ya watu bure, bila vigezo, bila masharti, bila mambo mengi.
Haleluya. Haya, lakini kando na kuchukua tu, akanipea kitu ambacho sikustahili, kitu ambacho sikufanyia kazi, akanipea karama.
So Mungu ana shauku ya kuwapa watu asili yake isiyoharibika.
Anasema lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Hiyo inaitwaje?
Hiyo ni Mungu ana shauku, Mungu ana tamaa, tamanio la Mungu, ni shauku ya Mungu kuwapa watu asili yake isiyoharibika.
Neema, si ndivyo? Wakati umepewa neema, si ndivyo? Wakati ubaya ambao ulistahili ama uovu ambao ulistahili umeondolewa, inaitwaje?
Tunajua kwamba asili isiyoharibika peke yake ni asili ya Mungu, ni asili isiyoharibika. Na Mungu ana shauku ya kuwapa watu hiyo asili.
Haleluya. Aha. So kwa hapo tuko pamoja.
Mungu ana tamanio, ni kutaka kwake, ni mpango wake, ni kusudi lake, ni shauri lake kuwapa wanadamu asili yake isiyoharibika.
So dhambi, tutaelezea dhambi kwa sura mbili, sababu pia naenda kuelezea wokovu kwa sura mbili. So naamini maelezo ya kwanza imeeleweka.
Kwenye tumewachia, tumesema kwamba tumesoma Tito 2:11, alafu tukasema kwamba ujumbe wa Injili ni ujumbe pia wa kufanywa wana.
Wokovu ni kuokolewa kutoka kwenye hatari ya dhambi. Dhambi kama nini? Makosa, matendo ambayo mtu anafanya, ndivyo?
Tukasema kwamba Mungu ana shauku ya kuwafanya watu kuwa wana kwa kuweka asili yake bure ndani yetu.
Waefeso 2, Waefeso 2.
Yaani tunapokea asili ya Mungu bila vigezo, bila masharti na bila yote. Mungu anatupa kwa sisi kuwa kwamba tumeamini.
Waefeso ni kwa Old Testament.
So Mungu ana shauku ya kuwapa watu asili yake isiyoharibika.
Kuanzia moja. Oh, umeshafika hapo.
Mungu ana shauku ya kuwapa watu asili yake isiyoharibika. Tunajua kwamba asili ya Mungu peke yake ni asili isiyoharibika, ni asili ya milele, ni asili inayodumu milele.
Bado ya pili kwa Old Testament.
1 Peter 2:23.
So Ephesians chapter 2 verse 1.
Andika 1 Peter 2:23.
Oh, kama somo iko hapo.
Alafu utaandika Yakobo 1:18 pia. 1 Peter 2:23, Yakobo 1:18.
Sitamili dada hajafungua. Hata mwenyewe sitamili na sana umefungua.
Yakobo 1:18 inasema kwa kupendwa kwake mwenyewe, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Umefungua. Oh, nashika nimekuona. Baina.
Neno la kweli unaelewa ni neno lisiloharibika.
Hiyo siku ingine tutakuwa.
So ukisoma pia hiyo 1 Peter 1:23 utakuta anazungumza mambo yale yale.
So anasema aje hiyo mbili moja?
So injili ni ujumbe wa kweli. Injili ni ujumbe wa kweli halisi.
Sio iko Old Testament
Injili ni ujumbe wa kweli halisi.
Iko kwa Old Testament.
Ni uhalisia wa uhakika
Ah, amefika. Aya, asante. Ya, kuanzia verse 1.
kuhusu hitaji la mtu na kukombolewa.
Hebu asema nanyi mlikuwa wafu kwa ajili ya makosa na dhambi zenu.
Injili ni ujumbe wa kweli halisi, ni uhalisia
So anasema kwamba kile ambacho kiliwafanyikia ni kwa sababu nyinyi wenyewe kuna kitu mlifanya, si ndivyo?
wa uhakika kuhusu hitaji la mtu na kukombolewa.
So naomba kuuliza tena, dhambi ni kitu ambacho sisi wenyewe tumefanya, si ndivyo? So wakati Kristo alikuja kukuokoa, alikuokoa na dhambi ya nani?
Injili ni ujumbe wa kweli halisi,
Ile ambayo wewe umefanya au dhambi ambayo umerithi kutoka kwa baba yenu?
ni uhalisia wa uhakika kuhusu hitaji la mtu na kukombolewa na suluhisho la Mungu.
Ile ambayo umefanya, si ndivyo? So hakuna mtu ambaye hataadhibiwa au hakuna mtu ambaye ataenda jehanamu kwa sababu babu yake alikosea,
So tunaweza kusema injili ni suluhisho. Injili ni suluhisho la Mungu kwa mwanadamu.
si ndivyo? So kama kuna mtu atapatikana jehanamu ni kwa sababu ya dhambi ya makosa yake mwenyewe, si ndivyo?
Mwanadamu ana mapungufu, anakosa msaada. So Mungu akitaka kusuluhisha hitaji la mwanadamu ametoa nini?
Na shida sio kwamba umekosea, shida ni kwamba kuna tiba, si ndivyo?
Injili. So injili ni suluhisho kwa nani? Kwa mwanadamu. So mwanadamu ambaye anaishi nje ya injili, basi yeye anaishi nje ya mpango wa Mungu.
Au kuna msaada ambao Mungu ametoa, lakini haukupokea ule msaada ambao Mungu amefanya nini? Ametoa, si ndivyo?
Msaada unapatikana ndani ya Kristo Yesu.
Kuna mahali Biblia inasema kwamba injili ya msalaba, ujumbe wa msalaba ama injili ya msalaba.
Kwamba Kristo alikuja akakufa kwa ajili ya dhambi zetu, na sisi alafu akafufuka
So ukielewa mambo ya injili ya msalaba asungumzii injili ya msalaba asungumzii kama msalaba ambao Yesu aliwekwa mikono hivi. Zungumzia injili ya msalaba maana yake ni tangu Mungu kufanyika mtu, tulisema hivyo, mpaka wapi?
Chapter 2 verse 1.
Kupaa kwake na kuketishwa mkono wa kuume wa nani?
Kuzimu.
Hiyo ndio inaitwa injili ya msalaba. Nasema injili ya msalaba ni upuzi kwa wanaopotea. Huwa asungumzii msalaba wa kule Yerusalemu, anazungumzia injili kwa jumla, injili kwa ukamilifu wake. Glory to God.
Aha, sorry
So wakati
Wamepotea kwa sababu hawana suluhisho ama hawataki suluhisho.
daktari inafanana na hii. Yeah, so
yeye hawataki suluhisho, unaona, hawataki suluhisho ambalo Mungu anatoa kwa ajili yao.
18 kama unaandika kwenye kitabu soma. Kama iko wapi? Sikumbuki, but niko sure ni Ezekiel chapter 18. Anasema ya kwamba Mungu hafurahii pale ambapo mtu anakufa mwenye dhambi, si ndivyo?
So katika
Anasema ya kwamba kila mtu anakufa kwa ajili ya dhambi. So tunaona kwamba kuna hiyo So mtu yeyote akatumia hata Agano la Kale au hata Agano Jipya kusema ya kwamba kuna mtu ataadhibiwa kwa ajili ya makosa ya mtu hivi.
ujumbe huu ama ujumbe huu tuandika kwamba ujumbe huu anasema, ujumbe huu, ujumbe gani?
Wacha niulize kile ambacho nilikuwa nataka kuuliza sasa.
Injili ama ujumbe ama tuseme injili ya msalaba.
Wangapi wamesamehewa dhambi ya Adamu
Ujumbe huu anasema namna ambavyo hakuna wokovu ndani.
wakati ambapo walikufa? Hakusamehewa dhambi ya Adamu.
Ujumbe huu anasema namna ambavyo hakuna wokovu ndani na kupitia jina lingine lolote.
Hajawahi kupata kusamehewa dhambi ya Adamu. Yeah?
Hakuna wokovu ndani na kupitia jina lingine lolote chini ya mbingu, chini ya mbingu walilopewa wanadamu liwezalo kuokoa, isipokuwa jina la Yesu Kristo pekee.
Wakati wa Oh, Mama Sophie amesema amefanya kidogo. Kama tumetarajia kwa
Hakuna wokovu ndani ya, anasema ujumbe huu anasema namna ambavyo hakuna wokovu ndani ya, hakuna wokovu ndani na kupitia jina lingine lililo chini ya mbingu walilopewa wanadamu liwezalo kuokoa isipokuwa jina la Yesu Kristo pekee.
Mungu hajabadilika. So Mungu amekuwa Mungu wa So wakati Kristo amekuja hapa duniani, New Testament, bado inakuelewa kwa sababu hata hiyo neema inaweza kukuja kwa New Testament imefunguliwa kutoka kwa
Jina la Yesu Kristo pekee. Ukiangalia Matendo ya Mitume 4:12 utakuta hii statement. Nimesema kwamba ujumbe huu anasema namna ambavyo hakuna wokovu ndani na kupitia jina lingine lolote chini ya mbingu, chini ya mbingu
Kuniconfirm
chini ya mbingu walilopewa wanadamu
to accomplish
liwezalo kuokoa,
kama hiyo.
walilopewa wanadamu liwezalo kuokoa isipokuwa jina la Yesu Kristo pekee. Ujumbe huu unasema namna ambavyo hakuna wokovu ndani na kupitia jina lingine lolote chini ya mbingu walilopewa wanadamu liwezalo kuokoa isipokuwa jina la Yesu Kristo pekee. Matendo ya Mitume 4:12. Matendo ya Mitume 4:12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kwa ile kuokolewa kwalo. So ni Injili inatambulisha hivyo. Injili inatambulisha kwamba hakuna jina lingine. Hakuna jina lingine. So hakuna jina lingine. So Kristo ndiye njia, kweli na uzima, na hakuna awezaye kwenda kwa Baba isipokuwa kupitia yeye. Ukisoma John 14:6. John 14:6.
Kuelezea Old Testament na New Testament sio kitabu.
Kristo Yesu, Kristo ndiye njia. Kristo ndiye njia, kweli na uzima.
Old Testament na New Testament sio kitabu.
Kristo ndiye njia, kweli na uzima, na hakuna awezaye kwenda kwa Baba isipokuwa kupitia yeye.
So mimi nimeshawaza kuhusu vitabu, utakuwa una miss.
John 14:6.
Ndio naona ningeanza kupeleka watu vichakani.
So tunajifunza
Okay, si mniruhusu nifanye hivi. Nijaribu kuelezea hiyo lakini nitaanza kuiandika.
mtu atusomee 1 John 2:21.
Nataka niandikie hiyo kama swali.
Yohana wa
Agano la Kale na Agano Jipya.
kwanza 2:21.
Kama nitakuletea kwenye mwandishi wa yule mwandishi wa Agano Jipya anasema hilo Agano Jipya ni zee kuliko Agano la Kale.
1 John 2:21. Ndio tuandike chenye nataka kuandika.
Anasema hilo jipya lilitangulia lile la kale. Karibu 400 years before.
1 John 2:21
Yeah.
400 kitu kama hiyo before.
anasema, sikuwaandikia ninyi kwa sababu hamuijui iliyo kweli, bali kwa sababu mwaijua, tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli.
Yeah, but niandike alafu nishughulikie kwa alafu tukiwa kwa niandikie hapo nini wakati wa Adamu hakukuwa na neema.
So tunajifunza kutoka kwa 1 John 2:21.
Tuliandika wakati wa Adamu.
Tunajifunza kutoka kwa 1 John 2:21 kwamba tunajifunza kutokana na 1 John 2:21 kwamba hakuna uongo katika kweli.
Okay, Romans chapter 1 verse
Hakuna uongo katika kweli. Hili neno kweli pia wakati tunaangalia hili neno Yesu anaposema kwamba Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Huwa azungumzii kweli zetu hizi. Ati mtu anasema mimi nataka tu niseme ukweli kama ile akashakwa. Ati mimi nataka kuwa mkweli, truthful man. Achana na hiyo. Hapa kweli ni kitu tofauti. Kweli manake unajua kweli ni hii injili ni kitu kimeahidiwa tangu mwanzo. So hakiwezi kikafika huku mbele kikapatilishwa. So anaposema yeye njia kweli, hazungumzii kweli vile mtu anasema, vile mtu anasema watu wa Mungu, mimi nataka tu niwaambie ukweli wote. Hii ni yetu ya kibinadamu. Lakini kweli hapa anazungumzia mtu. Haleluya. So hii kweli ndio nini? Uzima. Uzima uliahidiwa kuanzia lini? Mwanzo. So tunakuta kwamba tunajifunza kutoka kwenye 1 John 2:21 kwamba hakuna uongo katika nini? Kweli. Katika kweli. So mstari unaofuata anasema nini?
22 anasema ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana.
Sasa nataka hapa tuwe makini kabisa. Nataka tujaribu kuwa makini hapa. Tumesema tunajifunza kutokea kwa 1 John 2:21 kwamba hakuna uongo katika nini? Mstari unaofuata anasema ni nani aliye muongo? Ni nani aliye muongo? Hebu soma 21 tena.
21 anasema sikuwaandikia ninyi kwa sababu hamwijui iliyo kweli.
Kwa sababu hamuijui iliyo. So ni nini walifundishwa mara ya kwanza? Kweli, si ndio? Walifundishwa Injili, mateso mpaka utukufu ulio na kupaa na kuketishwa kwake, si ndio? Mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ehe, endelea.
Anasema bali kwa sababu mwaijua,
Kwa sababu mnaijua. So wanaijua kweli. So kweli manake ni neno walilohubiriwa wakafanya nini? Wakaamini, wakapokea uzima. Ehe.
tena kwamba hapana uongo wowote
So hakuna nini? Uongo wowote. Ehe.
utokao katika hiyo kweli.
So uongo yote, unaweza anza kuangalia uongo na kweli. So uongo manake ni kukanusha. Uongo ni kutokuamini. Uongo ni kuzungumza opposite. Uongo ni kuzungumza kinyume cha nini? Ya ile kweli. So anasema ni nani aliye muongo? Ona, ni nani aliye muongo? Ila yeye akanaye ya kuwa Yesu Kristo, yeye akanaye Yesu Kristo anayekana. So kukana kule si ni kutokuamini? Ni kupinga mpango wa nani? Mpango wa Mungu. So huyo ndiye mpinga, yeye amkanaye Baba na
Mwana.
So ukitaka kujua mpinga Kristo ni nani, ukisoma vitabu vya huyu Yohana vinaweza vikakupa picha mzuri. Ukitaka kujua mpinga Kristo vizuri kwa kina, unaanzia wapi? Mwanzo. Alafu Yohana atakupa mwangaza zaidi. Watu leo wanasema mpinga Kristo anakuja. Kuna injili saa hii nimeanza kusikia wanasema kwamba mpinga Kristo anakuja. Lakini kulingana na Yohana anasema walikuwepo, wapo. So wapinga Kristo, hebu niona Kaini, unajua ni nini kilifanya Kaini amuue nani? Ndugu yake. Ni kwa sababu Kaini alisimama katika kusudi la nani? Nataka kuwa makini hapa. Kilichosababisha Kaini amuue Abili ni kwa sababu Abili alisimama katika kusudi la Mungu. Alisimama kwa kumtumikia Mungu. So kila ambacho Kaini alikuwa anafanya kwa Abel ni kupinga kusudi la nani? So Kaini tayari tunaona mpinga Kristo ndani ya, anapinga nani? Kristo. Mpaka anapelekea kuua. Kumuua ndugu yake ni apoteze shauri la nani? La Mungu duniani lisiwahi kuwepo. Tunaweza tukaiona kwa Esau na Yakobo. Si ni kweli? Si tunaona pia mpinga Kristo yupo. Jamaa anasema hii cheo ya utumishi mpaka saa ngapi? Ati unamtumikia Mungu mpaka saa ngapi? Supu tu kuuza. Si unajua msaliwa wa kwanza kwenye maandiko matakatifu, neno msaliwa wa kwanza lilikuwa na maana ni yule ambaye anarithi majukumu ya baba yake. Tuko makini? Neno msaliwa wa kwanza katika vitabu vya Agano la Kale linamaanisha ni yule ambaye anarithi majukumu ya baba yake. So Esau kwa sababu alikuwa firstborn, yeye ndiye aliyekuwa afanye nini? Arithi ofisi ya baba. Babake alikuwa king, alikuwa mfalme, mchungaji, kuhani na nabii. Tuko pamoja kwa ajili ya kutangaza kusudi la nani? So Kaini,
Maelezo ya pili ndio inanisaidia kuelezea kwa haraka.
no, not Kaini, Esau alikataa ofisi ya kichunga, alikataa kumtumikia.
Mungu,
So alipinga shauri la nani?
Mungu,
Alidharau shauri la nani?
Mungu.
Huyo si mpinga Kristo. So nashangaa vile watu wanasema mpinga Kristo atakuja wakati ambapo walimekuweko mpaka Agano la Kale. Wamekuweko tangia mwanzo. So anasema ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu Kristo huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. So neno mpinga Kristo limekuweko, wapinga Kristo hawakuji mbeleni, wako mpaka leo. Ni watu wako mpaka leo. Aha. Alafu anasema 20 23, 1 John 1:23. Kila amkanaye mwana, kila amkanaye mwana, anasema anaye baba,
Ana
hana baba.
hiyo H ana
Nafaa iwe hana baba, si ndio? Amkirie mwana anaye
Baba.
King James inasemaje?
Whosoever denieth the Son, the same hath not the Father. But he that acknowledgeth the Son hath the Father also.
Alafu 24. Ninyi basi hilo mlilo lisikia tangu mwanzo, walilolisikia tangu mwanzo, wakati mwanzo gani?
Genesis.
Hilo mlilolisikia tangu mwanzo na likae ndani.
Yenu
So, tangu mwanzo manake tangu kuamini kwao. Mlilolisikia tangu mwanzo, tangu mlipoamini, lifanye nini? Likae ndani yenu.
ndani yao.
Unaona, likae, anasema likae ndani yenu. Ninyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba. Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yaani uzima wa. So kweli ndio tukasema kweli ndio nini? Ndio ule uzima wa milele.
Ni kweli ni wakati wameamini, haijaahidiwa wakati wameamini. Kwa Mungu ameahidi tangu mwanzo, hata kabla tuamini.
Yeah. Ameahidi, yes. Yeah.
So tangu mwanzo, hata kabla mtu hajaamini, hii ishaahidiwa.
Ilikuwa imeshaahidiwa. Yeah, ilikuwa imeshaahidiwa.
So ni ahadi ya kutoka mwanzo.
Ni ahadi ya kutoka mwanzo. Ahadi ya nini? Ya uzima wa milele. Uzima wa milele maanake mtu afanane na Mungu, mtu apokee maisha ya Mungu, mtu aishi milele. So tunaona kwamba, tunaelewa kwamba Ibilisi ni baba wa uongo, kama vile Yesu alistate kwamba Ibilisi ni baba wa nani? Na uongo.
Kwa uongo.
Ni mwanzilishi wa huo uongo. Huwaongoza watu kufikiri kwamba Mungu hahitaji kufanya chochote na mtu. Yaani huo ndio uongo wa Ibilisi. Ibilisi ni baba wa uongo. Ibilisi ni baba wa uongo, ni mwanzilishi wa huo uongo. Huwaongoza watu kufikiri kwamba Mungu hahitaji kufanya chochote na mtu. By the way, hapo nyuma tulikuwa tunaishi tu hivi kiolela holela, tunasema hizi bwana, tukae tu, yani tukae tu, siku zinafika si tuondoke humu duniani. Huwaongoza watu kufikiri kwamba Mungu hahitaji kufanya chochote na mtu.
Shetani anaongoza watu waone kabisa kwamba Mungu hana haja na nyinyi. Mungu ni mtakatifu sana, yani nyinyi mko tu yani. Watu wakae bila kujua kusudi lao, wajibu wao. Lakini Injili inakanusha uongo huu. Injili inakanusha uongo huu kwa kuonesha kwamba mapenzi ya Mungu.
Kwa sababu Mungu anataka ukuwe mtu wake.
Lakini Injili inakanusha uongo huu kuonesha kwamba mapenzi ya Mungu
So kama hata nini ifanyike
yanataka watu wote wapatanishwe naye kupitia mwanawe. Lakini Injili inakanusha uongo huu kwa kuonesha kwamba mapenzi ya Mungu yanataka watu wote wapatanishwe naye kupitia mwanaye. Kupitia mwanaye.
issue peke yake kutumia pesa yako.
Kupitia mwanaye. Kisha shetani anataka, Biblia inasema kwamba Mungu wa dunia hii amepofusha akili za watu kwamba nuru isiwasukie.
Tunasema
So anawafanya watu kwamba waone kwamba Mungu hawakae tu kiolela holela, Mungu hataki kufanya kazi na wao. Lakini tangu mwanzo Mungu alitaka atembee na mtu, alitaka mtu awe ni makao, alitaka mtu kwenye familia, alitaka afanye kazi na mtu. Tuone Yesu anasema nini, anathibitisha jambo hili Luke 4:18.
Malizie kwanza. Malizie line kwanza. Malizie kwanza. Hiyo nimesoma.
Nimesema kwamba lakini Injili inakanusha uongo huu kwa kuonesha kwamba mapenzi ya Mungu yanataka watu wote wapatanishwe naye. Mapenzi ya Mungu yanataka watu wote wapatanishwe naye kupitia mwanaye. Kupitia mwanaye. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwa watu wote. Ndio sababu ametupa utume wa upatanisho. Twende tupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Tupatanisha watu wote. So ni mapenzi ya Mungu tangu mwanzo, watu wapatanishwe, wawe watu wawe ni familia ya Mungu. Utukufu wa Mungu ujae kote kote duniani. Luke 4:18. Luke 4:18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena. Angalia, kuwaacha huru waliosetwa. Tunaona kazi ya Ibilisi. Yesu amekuja kutoa watu kwenye minyororo ya nani? Na makucha ya Ibilisi. Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. So Yesu alinukuu katika kitabu cha Isaya 61:1. Nafikiri hiyo unaweza kujisomea Isaya 61:1 na 2, nasoma na 2. Anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, wafariji wote waliao. So Yesu alithibitisha kwamba alitumwa kuhubiri Injili kwa maskini. Yesu alithibitisha kwamba alitumwa kuhubiri Injili kwa maskini. Yaani maskini, kumbuka, ni mwanadamu. Maskini pale ni jumla, mwanadamu, ujumla, ule wanadamu. Kwa ujumla. So alifanya mapenzi makamilifu ya Mungu katika maisha yake duniani. Yesu anathibitisha kwamba alitumwa kuhubiri Injili kwa maskini. Alifanya mapenzi makamilifu. Yesu amethibitisha kwamba alitumwa kuhubiri Injili kwa maskini. Maskini kwa jumla. Si kuselect kwamba tajiri maskini, no, ni kwa jumla, wanadamu wote. Kuja kuhubiri Injili kwa wanadamu. So alifanya mapenzi makamilifu ya Mungu katika maisha yake duniani.
So hii ina deal na priority.
Alifanya mapenzi makamilifu ya Mungu katika maisha yake duniani na inaelezewa kama mung'ao wa utukufu. Na anaelezewa, Yesu Kristo anaelezewa kama mung'ao wa utukufu wa Mungu.
Ya bajeti yako.
Kama mung'ao wa utukufu wa Mungu, chapa kamili na sura halisi ya Mungu. Yesu anaelezewa kama mung'ao wa utukufu wa Mungu, chapa kamili na sura halisi ya Mungu. Huyo Yesu Kristo.
Nimejifundisha na naona nikiendelea
Pia utaandika Hebrews 1:3. Utaandika Hebrews 1:3. Hebrews 1:3 anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Huko juu. So tulisema neno akisema huko juu hazungumzii juu kama vile ambavyo tunajua kwa Kiswahili chetu cha kawaida. So mapenzi ya Mungu ni ukombozi wa watu wote kutoka katika ufalme wa giza. Mapenzi ya Mungu ni ukombozi wa watu wote kutoka katika ufalme wa giza. Kusudi la Mungu, mapenzi ya Mungu. So mapenzi ya Mungu ni ukombozi wa watu wote kutoka katika ufalme wa giza. Watolewe katika makuja yule mwovu, makuja ya shetani.
Mwana Matia kama so inamaanisha kwamba
Aha, tunamaliza. Sema kwamba mapenzi ya Mungu ni ukombozi wa watu wote kutoka katika ufalme wa giza.
inamaanisha kwamba
So ukisoma nafikiri Wakolosai 1:12, Wakolosai 1:12 inasema mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. 13 Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. 14 Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. So injili inatangaza upendo wa Mungu.
Ndio maana mtu kama mimi just for example, tuseme
So ukienda kutangaza, wakati unaenda kuhubiri injili, unaenda kutangaza upendo wa Mungu. Leo hii kile ambacho watu wanaita ni injili ni hukumu, kuhukumu watu, kutenganisha watu, kuwafanya watu wajione wazuri kitabia na wengine wanajiona kwa kitabia wako vizuri, kufanya watu wajione kwa mwenendo, kwa wanakamilika kwa mwenendo, kwa matendo watu wanajiona sisi tuko wazuri na wengine wajione.
kama hajatokea roho alafu aniambie ananipenda, nafaa nijue anafanya dhambi, si ndio? So nani upendo wake anaonyesha?
So injili inayohubiriwa leo ni